So mimi sitowaambia watazamaji wote, bali mashabiki wa D1 wasiwe na shaka, na wale wapinzani wetu, na wasipoangalia inakuwa 2-0.
Okay.
MKC Media.
Kulingana na matokeo ambao labda mashabiki wamekwenda kupendeza na wamekwenda kung'aa zaidi sana kabisa. Okay, labda nitakwenda kuongea nao na kupiga nao mastori. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda?
Anaenda.
Ya kulingana na mchezo wa leo ambao kwetu hapa nyumbani tunakwenda kuita ni dabi, lakini kwako wewe kama vile shabiki namba moja wa D1 ambao unakwenda kujua kwamba mambo yatakwenda kuwa mtakwenda kushinda, una kitu gani cha kuambia mashabiki wenzako, wafuatiliaji ambao wanakwenda kuwafuatilia kwa muda huu?
Ya mimi cha kuambia, so ushindi leo upo tena sana, ila so walikose kufuatilia sana vitu, wafuatilie sana ya.
Okay.
Kama TV yetu kusubscribe, like vyote ya kitu kama hicho.
Okay, lakini kulingana na ushindi ambao labda mnakwenda kupata, kwako unakwenda kupata ndani ya mchezo au ni mtakwenda kushinda kwenye hatua ya mapenalty?
Amna ndani ya mchezo.
Okay, shukrani kwa muda wako kaka, na naendelea sana kukushukuru. Lakini kwako labda ambaye wewe ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya kama unakwenda kusubscribe, lakini hapa tupo pamoja na kinyozi wetu mkubwa mahiri sana ambaye kwa namna moja tunakwenda kumtambua kama shabiki, lakini pia kama unahitaji kutengenezwa nywele unaweza kaja ukamfuata. Bana, leo ni siku ya dabi ambako tunakwenda kucheza D1 pamoja na Jia Bilombe. Kulingana na mchezo wa leo ambao tunakwenda kucheza, wewe kama vile shabiki ambaye tena ni kinyozi wa D1 mkubwa, una matokeo gani ya kwenda kuhabarisha watu kwa muda huo?
Kisema kweli, kwanza ushindi daima, maana hatuna mambo mengi, ila pamoja na hivyo ni mpira, chochote kinaweza kikabadilika, vyote vinawezekana.
Okay, watu wana mazoea sana ya D1 na Bilombe wanakwenda kutoana tu kwenye hatua ya mapenalty. Lakini katika mchezo wa leo wewe kama wewe kinyozi unakwenda kutabiri vipi?
Mimi sio Mungu, kwa chochote ambacho kitatokea
Okay.
kinaweza kikaenda tu, ila tunajua D1 ni wini tu, kwa sababu tumeshajitengeneza vizuri na sio mambo ya uchawi.
Okay.
Wachezaji wangu wako vizuri yani kuna wale ambao naweza nikataja wakina Teddy, wakina Mulison, wakina nani huyo hapa kakaangu hapa mahiri sana, Sadiki, kuna Shauka, kuna yani wengi wengi
Okay. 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 Yaani wengi sana wachezaji kibao ambao wanakwenda kushinda. Anyway, neno kwa ajili ya kutimisha katika kipindi chetu cha leo, una nini cha kuambia wafuatiliaji kwa muda huu?
Kifupi sewa, mimi ndo kinyozi. Nimeshukuru kwanza kwa kupata nafasi kama hii, ila sio mbaya.
Okay.
Na hii hapa ni tuseme hapa ni dabi, ni mechi na ni mechi ya siwezi nikakuwa nitabiri kama vile Mungu, ila pamoja na yote mashabiki wa D1 wawe kwanza na matumaini ya kuwini, kwa sababu tumeshajiandaa vya kutosha na tunajua hawa ni ndugu zetu, si majirani.
Ni dabi kwa namna. Okay. Ndio.
Tunajuana ile madhaifu yani,
Okay, mnajua wapi pa kuwawezea.
ndo hapo kulingana hivyo na wale ambao wanafuatilia TV yangu hii hapa, na wenyewe wajue mimi ndo kinyozi wa kambi na sio wa kambi tu, wa dunia, kwa sababu naweza.
Okay.
Lakini tofauti na hivyo, mimi ndo nipo shabiki, na mimi katika mashabiki wale wakubwa wa D1 mimi niwepo. Kwa kulingana hivyo siwezi nikaongea mambo mengi, lakini tunajua tu D1 ni win.
Okay bana, big up sana kabisa kwa kipindi kwako, lakini pia nikirejea kwa kakaangu, unaona amevaa kimtindo mtindo kabisa, kuna mkasi sikioni, lakini pia kofia ni aina aina.
Yeah.
Kaka, mambo vipi?
Poa.
Wahabarishe wapenzi watazamaji kwamba wewe unaitwa nani kwanza.
Kwa majina naitwa Samuel KM China Ujangwani.
Okay bana, kwa namna ambavyo umekwenda kuvalia bana, unatupia mpaka kiasi kwamba watu wengine wanakwenda kuogopa. Bana, kwa gharama ambayo umekwenda kugharamia kulingana na dabi ya leo, kwanza ni shilingi ngapi?
Tukianza kwa mtindo huu complete, nikizani inaongea kitambaa chenyewe kinaongea hapo, mshono wenyewe unaongea ni batani tatu hizi.
Okay. Okay. Bana, hata ninapozungumza na wewe ninaogopa wakati mwingine na kuona kama mheshimiwa au kama vile mbunge fulani, maana kuna kanuni ya kuingia bungeni lazima uwepo na suti hapa kwetu Tanzania. Okay, kwa namna unavyokwenda kupendeza, ngoja nikupe kwanza big up.
Thank you.
Okay, turejee kabisa katika mchezo wa leo ambako ni dabi kwa namna moja au namna nyingine, lakini kwa wewe ambaye labda ni mtu ambaye umekwenda unapendeza, lakini pia unakwenda kutazama dabi, lakini pia upo upande wa D1. Anyway, mtu anapoenda mahala anakwenda anapendeza, kuna kuja ile kauli ya kwenda kushinda. Kulingana na hivyo, wewe upo big up sana na mimi kulingana kwamba mtakwenda kushinda mchezo wa leo.
Huu ni uhakika.
Okay, labda mtakwenda kushinda kwenye hatua gani? Hatua ya mapenalty au dakika 90?
Kwa dakika 90 kwenye mchezo kwenyewe kabisa.
Okay, kuna baadhi ya watu nimefanya nao interview wamekwenda kusema kwamba mnakwenda kushinda kwa 2-1. Hiyo kwako unaipokeaje wewe labda?
Hiyo iko hivyo, na wasipoangalia inakuwa 2-0 basi.
Okay, labda neno moja kwa ajili ya wapenzi watazamaji ambao labda wanakwenda kufuatilia muda huu.
So mimi sitowaambia watazamaji wote, bali mashabiki wa D1 wasiwe na shaka, na wale wapinzani wetu nafikiri ni masaa machache na baki watalia.
Okay.
Yes.
MKC Media.